Guys, who told you kuishi kwa nyumba ya 70 something thousand is achievement? That's not achievement. Achievement ni you rather stay simple life, legit, and you're okay. Kunywa maji. Thank you so much. Yeah. Guys, keep tapping and share the live kindly. Leo ni off ya bwanangu. Okay. Mmenisikia? So mimi niliambia Sabrina, wewe unapata many viewers. And if you go you look for those of Pela. Na hapa TikTokers wakubwa, mnapenda sana kuona watu wakikuwa na viewers wengi, ndio mnaenda mnakuwa marafiki. But kama watu wako na viewers wadogo, you cannot be friends. But as long as somebody has a lot of viewers, mnaenda mnakuwa marafiki. Sabrina, listen. Sabrina
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
watu kwa platform yake juu, Hannahbenta anafungua acheze game, aingie live yake. Sijakuambia uige muigo ya Hannahbenta, but stop bringing people up to your platform. First of all, nitasema before nianze kuplay audio zote, na mimi nataka mnaniambia Gigi, you are right, you are yes, mnani inject, mnanipandisha maruani, alafu mimi nikiangalia tu hivi, sawa? Nataka niseme sawa sawa, na mnanifollow. Sabrina, wacha kuleta watu kwa platform yako. Sabrina, be smart. Sabrina, uko na nyota, you can do better. Okay? Wewe unaniambia mimi ni wrong, wewe ni mjukuu wa Hannahbenta. Babako Captain Samir mjinga, babako ni mjinga na hiyo mapo yake mzito. Acha nitoe filter. Mbona nimekuwa mzungu sana? Na nikitoa hivi filter Hannahbenta asinipata. Akipita hapa mniambie kama amepita na sudo yenyewe, mnajua sudo yake. Sitaki kukua mzungu sana mpaka mimi mwenyewe najiogopa. So guys, Sabrina, I better tell her the truth. I rather tell her the truth anichukie. Sabrina, hao watu walikuwa wanataka michango wangefungua platform yao. Wale watu wangekuwa wanataka michango Sabrina, wangefungua account yao. Sabrina, you gonna lose your account. Stop that. Sabrina, umekuja vizuri. People they love you. Jana nilipanda kwako nikakwambia Sabrina, cheza game. Sabrina guys, Sabrina she's young and she's having this opportunity. Can you believe that Sabrina ako na boutique guys? Sabrina mnasema anaishi kwa nyumba ya 4,000. Yes, Lucy umesema Sabrina anaishi kwa nyumba ya 4,000. Yes, anaishi vizuri. Afadhali aishi kwa nyumba ya 14,000 ama 4,000, lakini ako na biashara. Kazini yako ndiye arudi aende aibe bwana yake Captain Samir, ni alimwambia kuja kwa platform yangu nitakusaidia kuuza manguo. Kumbe alikuwa ameenda kuiba makende ya wenyewe. Guys, tap and say hallelujah as well. I'm taking water. Sabrina ako na boutique. Mama kuku nitawapandisha. Sabrina yuko na boutique. Sabrina yuko na boutique na nishaletewa kila kitu. She's not this girl wa kuintroduce vitu zake kwa kamera, anafanya vizuri. Hannahbenta ndio alienda kaambia Sabrina, sasa Sabrina kuja kwangu nitakusaidia kuuza nguo online. Na hivyo Sabrina na roho yake nzuri akamwambia ni sawa. Kuenda kumbe huyu kambilikimo mkora kameendea bwana. Kwanza kalienda Mombasa kwa mganga, wakati kalienda kusalimia Samir ndio Samir akamkubali. Sasa ni Hannahbenta ameroga Captain Samir, si Captain Samir. Naomba mnifollow na mlike the video. Sabrina yuko na boutique. Sabrina, she's just only 21 girl, but she's doing amazing. Mama kuku nitawaweka. Tafuta content ingine. Content ingine ndaenda kutafuta kwa bakede ya babako, sawa? Ambia babako akuje TikTok. Alafu akutolee mjulusi yake yenye ilikuzaa mtoto mjinga, alafu tuanze Kukutolea titi content, sawa? Kumala msenge wewe. Aya, sikizeni hapa. Sabrina yuko na boutique. So Hannahbenta aliambia Sabrina, kuja. Ukishakuja ndakupea platform uuze. Sabrina akaambia Hannahbenta kuja, Hannahbenta akaenda na hivyo ndio aliibiwa bwana. Sabrina, hii nakupea kwa advice nzuri. Mimi ni shosho wa TikTok. Mimi ni nyanya hapa TikTok. Ukiniona nimeanza kutoka na manakos na maring, na manakos na maninizi. Inaitwaje? Yeah, ukitaka kujua mimi ni mzee, ni aenda angalia sura ya mama kuku, alafu rudi uangalie sura yangu. Sema ni vile nimetoa nimeshuka nywele imevuruta hapa, imeenda nyuma. So sikiza. Yeah, reckless. Yes, niko na reckless. Mimi ni mzee hapa Sabrina, najua hapa. Sabrina, yesterday I talked with you. If you are very smart, follow that step. Hannahbenta asikwambie ni tajiri. Hannahbenta si tajiri. Hannahbenta, she's an online beggar. I'm sorry to call her online beggar. It's the same way Gigi Dola, she's an online beggar, but she begs through her business. She's selling her products. Hannahbenta, she's an online beggar because Anna tap tap guys, tap tap guys, Mary Linda, kina nani, you know them, they are online beggar. I'm sorry to address them like that, but it's truth. Guys, if it's true, andika true. Mbona nikiongeanga ukweli watu watakangi kunichangia? If it's true, andika true. Nimewambia mnafaa mnipe ile psych pia mimi niongee. Hannahbenta, she's not rich, she's an online beggar. She begs and begs. The end of the day akipata, she's taking Makende in Dubai. Hannahbenta, ana beg, ana beg, analala kwa nyumba ya 70, 70, 75,000. Guys, who told you kuishi kwa nyumba ya 70 something thousand is achievement? That's not achievement. Achievement ni you rather stay simple life, legit, and you're okay. Kunywa maji. Thank you so much. Yeah. Guys, keep tapping and share the live kindly. Leo ni off ya bwanangu. Okay. Mmenisikia? So mimi niliambia Sabrina, wewe unapata many viewers. And if you go you look for those of Pela. Na hapa TikTokers wakubwa, mnapenda sana kuona watu wakikuwa na viewers wengi, ndio mnaenda mnakuwa marafiki. But kama watu wako na viewers wadogo, you cannot be friends. But as long as somebody has a lot of viewers, mnaenda mnakuwa marafiki. Sabrina, listen. Sabrina, I'm telling you for free. Nobody has paid me. You'll thank me later. Stay away from Diana Rose. Let me address Diana Rose kama jina yake Diana Rose. Diana Rose atakumess Sabrina. Diana Rose anataka akwe karibu yako. Alafu si unajua ako na misunderstanding na Captain Samir. Alafu ajifanya na kutumia, akuambie nitumie zile uchi yenye ulitumiwa ya Hannahbenta. Alafu achukue hiyo ndio atumie US. You don't know, Captain. You don't know. You don't know, Sabrina. Not in a bad way. I'm not feeling jealousy. I'm not against Diana Rose, but that is the truth. Diana Rose ni popcorns hapa TikTok. Diana Rose akiona penye watoto wadogo nyote imeng'aa, anawaleta, anawamislead. Ako wapi yule msichana mwenye alienda akafunga Peter Kioi? Ako wapi sahi? Maisha yake imesambaratika. Kila mtu akimwona anamuona useless. Sabrina, the moment utaanza kuassociate na Diana Rose, hivyo ndio umeisha. Na katululu kambirikimo wanafurahi, watakuchekelea. Not in a bad way. Sabrina, be careful na mwanamke anaitwa Diana Rose. Be careful na mwanamke anaitwa Diana Rose. Cause Diana Rose, she's all that. Anafikiria TikTok ni yake. Anakuja kukusambaratisha. Anakuja kukusambaratisha. Na si hata anakuja na uzuri. Anakuja akuambie chukua namba yangu ndio hiyo, umfollow, akupe namba yake DM. Akishakupea namba yake DM, atakumanipulate. She's good at manipulations. Atakuambia sasa, unajua nini, naomba unipe hizo video, huyu tutamfanyia nini, watamdeport US. I'm telling you.
Guys, can I see the taps and followings? That's what I want to see right now. Mwiti ni shetani wa kawaida. Mwiti lazima atafute chai, na hiyo ni content ya Mwiti. When you are loose, Mwiti akikushika, utawachilia kila kitu. Wachana na Mwiti. Collins ni shetani. Collins anafanya vizuri, but at the same time I think Collins ana follow steps za Mwiti. Collins anataka kukuwa Master T, na tunataka mashetani kama kina Collins kwa hii TikTok. Mali safi, nyota imeanza kuparara, so mali safi pia ng'ang'ana, mambo ni hivyo. So guys, meanwhile mnanitapia tukiendelea. Yeah. Sabrina, watch these things, what I'm gonna tell you about Mwiti. Mwiti atakusupport the moment ako kwa platform yako. Akimaliza kupata kenye amepata, atakuacha. Ataenda kwa next platform. Mwiti atastand with another people. Wale watu wakiongea, hata waongea against you, Mwiti atasema I stand with you. Wowe, I support you. Mwiti akishapata kenye amepata, Mwiti atatoka kwa hiyo platform aende. Akienda kwengine atakuruka the same same. Mwiti ni wa kuserve chai. Sabrina, please mark my words. HannaHANNAHBENTA jana alilipa kazini yake. Naenda kuplayisha hizo audio. Guys, tap and share the live. I want to see taps and share the live. Nimeaddress already, nimeaddress Sabrina. Jana nimeingia DM. Sorry guys, I always have gas. It is good to take water so that gas can inatoka. Okay? Na leo nimevalia timu yangu nini flower yetu. Umelant, Mr. Ghost, you are welcome. What I want to see you guys, tap and share the live. Tap and share the live. Meanwhile mnanifollow. Na wacha wenye walikuwa wanajua siwezi fanya bila hao. Let them see. Tap and let them see. Najua wananiochea na sudo. Ni mimi Gigi. Mimi Gigi. Naomba mnifollow. Thank you for following me. Naomba mnifollow. Because people, they always think here at when you have millions and a half millions that achievement. Munifollow alafu nione itaniletea mkate gani kwa meza. It's just you need to follow each other's, connecting with each others. You can follow me when you have problem. One day I will help you. Maybe you want to do business, I will be here. Eh? You can follow HannaHANNAHBENTA when you want to kujisoma hiyo maneno ya kwenda kununua makende huko Dubai. Unamfollow. Kama una follow kwangu mimi naongeanga ukweli, follow. But me, I don't take anything from my followers. I always introduce my business to my followers. I always give them advice. I always sometimes narant kama mwenda wazimu, but I love them. And I always tell them, mukae mkijua like life is hard, but you can make it. Follow me when you know that Gigi Dollar atakupea advice, Gigi Dollar atafanya hivi. Na these days nimechoose kukua shetani because I was good and people they messed out with my life. People they mess out with my life, whereby I will not stand it again. Ni unifollow nikupea advice ya business, ni unifollow kama uko na shida nitakusaidia. Ni unifollow na nikianza kucelebrate 500 viewers, I will make sure that I'm giving people in my home. Charity begins at home. Mi siwezi kuja kuambia followers wangu ati mnipeleke vacation. Mi ni wazimu. Haya, mnitapie. Mnitapie na mnifollow. So HannaHANNAHBENTA jana amelipa kazini yake. HannaHANNAHBENTA, listen. Enda mbio kazini wako atafute njia ingine. Kazini wenyu nyinyi HannaHANNAHBENTA, by the way, wacha niwaambie, I'm sorry to address HannaHANNAHBENTA na huo ufupi yake. Mtu kuwa mfupi is not a problem. Mtu kuwa mrefu is not a problem. But HannaHANNAHBENTA au kucheza part nzuri. You go, you call your cousin. Akuja akaribie Sabrina jina. Akati ni wewe unajua uko na kisonono. Akati unajua ni wewe uko na kaswende. Unaenda unalipa kazini yako na uko busy kwa nini yako leo unaandika ati good girl, good girl, good girl. Niliwaambia guys, mnajua nini? Gigi uko wapi kindly? Niko Uganda. Niko Uganda. But kama ni business, Niko na pick up, niko na checkpoint, pick up point in Kenya. I deliver my things all over the world. Yes. Hannahbenta ana akili, guys. Imagine niliwaambia nyinyi, this is a big lie. Hannahbenta Sabrina alienda kununua dawa ya kuosha mdomo juu Hannahbenta alimunju. Of course mtu akikuwa na kaswende na gono na kesonono, kaswende na kesonono lazima itakushika kwa mdomo. So huyu alienda kuchukua hiyo dawa akaoshe mdomo juu Hannahbenta alipatikana na konk kaswende. Are we together? So huyu kazini ya nani huyu? Kazini ya Hannahbenta. Lucy ni kazini ya Hannahbenta, guys. Lucy ni kazini ya Hannahbenta. Hannahbenta alikuwa busy kwa kola akisema Hannahbenta hauna akili, by the way. Hauna akili. Hauna akili, guys. Guys, keep tapping and share the live and follow me. Hannahbenta hauna akili. Na si kwa ubaya. I used to love you. Nikikugift. Even we started kuanza kuwa marafiki, like ukifanya video na Baba Talisha na tuna duet. You know very well. Hata account yangu kufika kwa hiyo level yenye niko nayo, I used to gift most 3 people. Hannahbenta ana akili. So imagine you're working hard, wewe na huyo bwana yako Captain Samir. Mna work hard venye mtaangusha Hannahbenta. Listen, uchungu hapa ni Hannahbenta, unaona Sabrina akifungua live anakuwa na 10,000. Anakuwa na 10,000. Anakuwa na 20,000. Wewe tunakujua ndangu ukichinja kuku nyeusi unabaki na 6,000. Alafu nataka kujifanya tuko so mature. So mature wapi na ni bwana wenyewe umeiba? Ati hutaki kujibishana? Ni kujibishana, tutakuchokora mpaka utajibishana, ni kuongea utaongea wewe. Na huyu mwanaume wako ako na mafi kwa matako. Mwanaume mfupi miguu nusu. Ati ako busy anafungua live na address mwanamke. Captain Samir, wewe ni mujinga. That's the reason why unaona wanawake wote watakuwa na kuacha kama mwendo wazimu. Yes, because a good man na mwanaume mwenye ako na makende hawezi kufungua live kucharaza mwanamke. Mimi nakwambia for free. Hannahbenta, uko na mwanamke mwenzako kwa nyumba, ni wewe umpe dera avae. I'm telling you. Cause mwanaume mwenye ako na akili unafunguaje live unaanza kusema ati Sabrina aliiba after umemudinya unataka kurudisha simu? Si hata Hannahbenta, imagine ule expose kasusu yake na bado amekulipa kukupelekea makende yako vacation ati for 3 days. Hata mimi nikitaka kuenda Dubai for 3 days, I can go for 3 days. But Hannahbenta, siwezi kubali. Kenye wewe Captain Samir amekupea tangu akuje ni nini? 50,000. What is 50,000? Nimezoea kukaa na long, so nikikaa na dress na feel like aje. Guys, nataka munitapie mkishare the live. Munitapie mkishare the live na munifollow jamani. Munifollow. Naulizia tu before niingie kwa hizi voice note tuingie kuplay. Hannahbenta ana gain nini akishikana na mwanamke mwenzake Captain Samir, mwanaume mwenye anafaa apewe dera? Captain Samir, what if I tell you like umeoleka kwa Hannahbenta, utasema nini? What is different of Hannahbenta na Cindy Baby? Cindy Baby ameoa King Master. Captain Samir ameoleka, ameolewa, ameoa na Hannahbenta. Juu if you are really man, you could afford to pay the B&B ama you could afford to pay hotel. Mwanaume mwenye ana akili hawezi kwenda kwa nyumba ya mwanamke. That is the truth, guys. Umeolewa. Na kidogo kidogo usikae uanze kuosha vyombo kama King Master ukitandikwa ngumi za mgongo. Na uko busy ati una watch mpira kwa nyumba ya Hannahbenta. Unaadresia wapi nani Sabrina kwa nyumba ya Hannahbenta? Sabrina is better than you. Anakuadresia kwake. Hauna adabu Captain Samir wewe. Mwanaume miguu kama chuma. Na uko busy Una watch. Captain Samir, if you are really rich and you have a lot of money, why don't you tell Hannahbenta awashe kutap tap kuombaomba kwa kamera? Imagine uko busy una watch Citizen mpira. Yeye ako busy anashobokea wanaume wenye wanamtumia maua. Guys, you don't say about that. Amuoni hiyo? Nikiongeanga ukweli watu wanikubali. Hata wezi nisifia Gigi umeongea ukweli. Juu ni mimi peke yangu ndio nawezaongea ukweli. Mimi peke yangu ndio nawezaongea ukweli. Na Captain Samir, wacha nikuambie kitu ya kwanza. Ukapanda ndege ati unaingia Uganda, ukakuja kutafuta Gigi Dollar, you'll be the first person kwenda kutoa testimony kuambia watu who is Gigi Dollar. Sikudanganyi, utakuwa mtu wa kwanza kusema who is Gigi Dollar. Kierere utaniletea ukiwa Kenya, Uganda hapa hauwezi. Sino hata nilikuwa nachokoza, nilikuwa naleta sana Black Cinderella, alafu nimuoneshe tu kidogo who is Gigi. Ama siku moja nimuoneshe kama natoka airport, muone venye wi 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 wi. Sema tu ni sisi, labda ni sisi ni wale watoto wenye tulichaguliwa na mababa zetu tuhangaike ndio wakuwe sawa. Anyway, juu hata mimi sometimes nikanga chini naonanga si uko sawa. Najangana nasema niko na kasoro bali. Na mimi nasema dadida wewe hautaoa. Wewe. So guys, Captain Samir hakuna different yake na King Master. Huwezi niambia mwanaume mzima umekuja na unakalisha makende kwa nyumba ya mwanamke alafu unakuja unatu address. Captain Samir, wewe ni mjinga wa kwanza na mwisho na una akili. Thinking capacity yako iko very down. Hannahbenta, let me tell you, you cannot compare yourself with Sabrina. Sabrina, she's better than you. Why Sabrina, she's better than you? Anajikubali, she does not fake, she's real. Okay? She's real, she does not fake anything. Na ana live maisha yake simple and legit. But Hannahbenta, let me tell you one thing. If a man really loves you, atakuambia stop tap tap baby, put business. Nancy, you are in top. Sabrina, you are in top. Hannahbenta alikuwa anauzanga manguo kwa uzuri tu. Ma night dress anaziuza and people were supporting you. Juu umezoea pesa ya bure, ndio maana itakuramba. Watu wageni Hannahbenta ndio watakuja kukugift. Wageni ndio watakuja kukugift, lakini wenye wanakujua kinaribio hawawezi. Guys, endeleeni kutap tuingie kwa audio. So guys, naanza kuanzia hapo kwa kazi ni Hannahbenta. Guys, meanwhile mnanitapia mkishare the live, nataka muone mkinifollow na munifollow. Na before niendelee, Lady J, you are losing it ma'am. Lady J, endelea kuongelea watu. Sahau kutumia content yako. Furahisha wachawi waone unaanguka. Lady J, I'm giving you free advice so because my happiness is not to see you going down. My happiness is to see you have stand. Na nilijua tu the moment utakuja tu Africa, you'll go down. I knew it. Hi Munamush, I knew it that this woman akistep hivi Africa ataenda chini. Lady J, focus. Lady J, you can do better without mentioning people's name. Haya, nakunywa maji. Lady J akiingia, ha, ha. Lady J, I'm your true friend. I'm your true friend. I'm telling you. You can do better without mentioning people's name. Your court was doing well. Go back to your court. Stand back.
Because our dream is not to see you falling down. I've said my own, oh, na nimeenda. Sitarudia. Na watoto wakitaka unga, wakitaka nini, unatuambia tuko hapa kuwapea. Lady J naye nitamchangia mpaka dakika ya mwisho. Nikipata pesa zangu Mungu ni locate kidogo, nifikirie, nitolee, ninunulie watoto kitu kidogo. I will support her because I see what she's doing and nobody's gonna stop me to do that. I will support Lady J 100%. Na kuna mwanamke nilimsikia mahali akisema ati huyu Gigidola na support Lady J. Wewe mama wewe, sitakutaja, but wewe ni umbwa, ghasia, takataka, ibilisi, mkundu wa mamako, si platform yako na si wewe unatoa pesa. Mind your own business. Enda kaunde watu wako uambie wachange. Sawa? Me, I don't force my people to contribute. Let them, they give out from their heart. Lady J lazima watoto wakakule, lazima watoto wakasome. It's my own money and is our thinking. If you feel like we are doing wrong, address me na nikupe jibu ingine. Ghasia wewe, takataka, maiti yenye inatembea. Guys, meanwhile back to our kina Hannahbenta. Sijui kwa nini nataka out of topic. There is some people that I'm not going to address them. Mutangoja hata ni mention jina zenyu. I will never do that. Ghasia nyinyi, watoto wa malaya nyinyi. Muniache mimi. Muniache. Guys, mwende mlike video zangu. Aya guys, so ninarudi. Aya, nimepiga vitina. Mbona mjalike business yangu? Mbona mjalike nguo yangu yenye nimepost ya business, but ya vitina ya kina Hannahbenta ndio mna like? Maumbwa nyinyi. Bibi wangu ne? Kumbe bibi wangu ako hapa. Aya guys, naenda kwa audio. Guys, naenda kwa audio. Na hii audio nitaplaysha mbio mbio ndio tuanze kuanalyze. Okay. Naanza na kazi ya Hannahbenta. Ndio huyu msichana. Volume, yes.
Guys, love emojis, love emojis, guys, love emojis.
Sio mimi nilikuwa nafanya kazi 24 hours Mwiti.
Hii ni uongo.
Nilikuwa nafanya kazi 24 hours. Nikalipia culture. Nilikuwa nalipia culture BNB.
Yeah.
Hata mtu wa BNB naweza mpigia. Nilikuwa namlipia.
Yeah.
Nafanya asubuhi mchana. Hakuna siku culture ashainiomba pesa nikamnyima. Nilikuwa na make sure nimempea. Hiyo nilikuwa nafanya yote ndo asirudi Kisii. Akae Nairobi, aanze life huko Nairobi.
Na wasichana wa Kenya.
Tumetoka na yeye from scratch. Amefika hapo juu. Sasa what happened? Tulikuwa tunatoka gari.
Yeah.
I have a question. Every girl in TikTok lazima oleke na Mkisii. Every girl wa Facebook kama ni nani? Huyu ni demu wa Facebook kama
Eh, ndio ma Facebook.
demu wa Facebook leo ametutembelea.
Mbona ongei?
No, network yake, ngoja. Net yake si poa. Hebu tu analyze hii story, tu analyze hii story.
JD amekuja.
Hebu tu analyze. Juu ngoja.
Niaje Gigi?
Poa, hii story inaniudhi.
Sawa.
Hata nikianza kuiongelea inaniudhi, nikianza kuplay audio inaniudhi.
Mi vile naona huyu kazini ya Hannahbenta ni kama akina Samir walimlipa kwa sababu nani, huu dem anaitwa nani?
Good.
Aka
Kalusi.
huyu dem huyu mwingine huyu mwenye anatukanwa
Sabrina.
Sabrina. Sabrina, when Sabrina was addressing people, she was so mature and very honest. And to be honest, huyu mtoto aliongea kama mtu mzima.
Yes.
Sasa Samir na Hannahbenta wakakuwa embarrassed, unaona?
Thank you. Thank you.
And the only way yenye wangefanya hiyo aibu iwatoke, waliamua kulipa hawa wasichana wawili. If you look at those girls,
Yes.
kama wewe ni mtu unaweza angalia kitu kama mtu mzima, yani everything ni kama wameambiwa kitu ya kusema. You understand? So all these things they have used money ni wakuje wafanya nini, waaibike Sabrina.
Yes.
Me, I don't buy their stories. It's all bullshit. Eh?
Umeona?
In fact, Gigi, kama uliona walikuwa confused wakiulizwa kitu, that is. They were very confused.
Huyu anataka kusema, huyu anataka kusema, huyu anataka kusema, so they were, hiyo ni kitu walipanga ndio waseme. Unajua kitu unasema Gigi, hatujakwambia utuambie, unasema venye iko, si ndio?
Yes. Yes.
Lakini kitu utaambiwa, utakuwa unaambiwa, unakuwa confused mama.
Yes. Na uliona nani alikuwa anaongea sana?
So hawa
Kazi ya Anabenta
Huyo
huyo
ndiye alikuwa anaongea
kazi ya
msichana huyo
sana.
Anabenta.
Lucy hapo nyumba ni alikuwa anaongea, hata haelewi ni nini anasema huyo mwanamke, ni kama tu anapenda mwenyewe, kwende huko akwende huko.
Mlinotice hapo penye nani alisema, Collins alisema wacha tuangalie gari. Hati wewe tuite Githaiga tufanye nini? Baadaye gari ilipatikana, waliaibika.
Lakini wanajificha, wanajificha. Hata Anabenta si ati hataki kuongea, si ati ni mature. Kuna matureness hapo, there is no matureness by the way.
It's not about being mature.
Kwani Samia wa saa hii ni penye alikuwa anaanika Anabenta?
Ni ile aibu.
Ni aibu, ni aibu hii.
Ni aibu. Aibu. There's nothing she can tell us. Like she doesn't even know what to explain to people.
Kwani ni nini uchungu sana?
Thank you.
Kama alianika Anabenta akinyonga akianguka kama sufuria, ni nini angetuambia ya Sabrina? Ni nini angesema? Nothing.
Nani ameandika Sabrina?
Alianikanga Anabenta, sasa ni nini angeficha kwa Sabrina?
Good
Ni
Hmm?
question.
aibu. Wako na aibu. Angalia sura zao.
Yeah, ni aibu.
Eba, Gigi, hebu angalia sura zao vile zimeparara. Hata ameshindwa nani kwanza, hata ameshindwa hata kuosha uso.
Msiniue. Sina lawyer.
Ameshindwa kuweka lashes.
Lakini hiyo sio tabia mzuri.
It's very bad.
Lakini tukue ready kukunywa uji jameni. Captain Samira rudi US tukunywe uji, si chai tena.
Hata
Kabisa.
Ama hiyo.
ashaanza. Hata ashaanza kuwa na mamoto.
Nani alirealize alikuwa heartbroken by the way akiwa Dubai, hata hawakuwa na ambo time.
They were not happy.
Pesa ya ana ilienda free, yake yake hakuenjoy. Mtu amekunja sura, ako na kofia kwa kitanda jameni. Na mjue sina lawyer.
Sasa mbona kweli waende wadanganyie tu nani Sabrina?
Ni embarrassing.
Sasa ulikuwa unataka wafanye nini?
Just embarrassed.
Ulikuwa unataka wafanye nini? Ulikuwa unataka waseme nini hawa washenzi? Eh? Wangesema nini Gigi?
Lazima tungejua ukweli. Kwanza aka kasichana, hebu nikasikie kasikie. These people, they are not good.
Ni aibu amepata.
Hello guys.
Mi na stand na Sabrina.
Me too.
Gigi Mabo.
Sabrina forever, Sabrina. Wacha wafanye chenye watafanya by the way.
Ni Santa Sabrina, lakini unaonyesha kama una sympathize na yeye kwa sababu wale walioko ni majority, ni wengi. Wale wanamtetea Sabrina ni wengi, wako watatu, huyo kazi ya Anabenta na nanio. Sabrina yuko peke yake, ambaye wanamnanio ni yule Daisy na Sympathy, na sio kweli na Sabrina. Kwa sababu gani? Ameona yuko peke yake.
Guys, hebu tuongee, tuongee, tuongee.
Gigi, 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 acha nikwambie kitu.
Yes.
Acha nikwambie kitu moja hapa. Kama uoni these people and from the start, hata ukiona kwa hii nini zao, ma recording, ma live zao, wewe uliona Sabrina akinyonywa mahali mpaka matiti ikaonekana? Uliona? That girl was very mature from the word go. Na Samir ako na intention. Samir anakula malayon zake nye alituma ma universe ako anakula tu pole pole. Wacha arudi. Wacha arudi tuone Hannah Benta. Bilikimo, wacha arudi.
But sahi Captain Samir akirudi huko hawezi kuexpose Hannah Benta because first watakeep relationship yao, second atakuwa anakanyaga wenye wamemwattack, ataanzia kwa Mwiti. Captain Samir ni mtu anataka kujulikana, hawezi kutusi Hannah Benta. Atatusi Mwiti, atatusi Kolo.
With intentions wanajaribu kutukinga.
Mimi nakuambia, mark my word, hawezi.
Atatusi Gigi. Hata Gigi utatusi.
Atatusi Gigi, atatusi Sabrina, atatusi wengine. Hawezi tusi Hannah Benta. Na Hannah Benta gift yote akikuja mwenye atamgift vizuri, atawacha Captain Samir atendee ule gifter, na ndipo matusi itaanza mpaka Hannah Benta akose ndiye akaadresiwa. Hawezi kwa
Kwani RBO ako wapi? Kwani RBO ako wapi? RBO ako wapi?
Yeah.
tunajaribu kukuambia right now Captain Samir hawezi kutusi Hannah Benta without no reason.
Woi. Woi.
Atangojea Hannah Benta atamprotect my baby, wataongea mpaka siku yenye gift anakuja mwenye anarusha lions nyingi, Captain Samir atawachwa, alafu ataendea ule na Captain Samir ndiye atatoa video. Have you get my point?
Ndio sasa afanye anaumiza ule roho ndio achane na Hannah Benta.
Mama yo.
Yes, ataanza vita mbio nini nini. Mimi hamjui Captain Samir. Mimi ule mwanaume simjui, but thinking capacity yake hapana. No way.
Iko down.
Ni ya mtoto wa grade.
Mimi hata ile swali nilikuwa nauliza Gigi, nilikuwa nauliza aje.
Ni akili.
Okay, amesema Sabrina ati yeye ni maraya, ati ukimtumia tu money gun anakuja ati anakutumia kenye anataka. Mbona alikuwa anajua hizo vitu zote na akaenda kumdate?
Na akabaki naye.
That's a big lie.
Yeah.
Sabrina, ukiangalia,
Alisema alimpatanga live akidance akiwa
Sabrina chezi game.
wait I say, that's a big lie.
hana nguo.
Sabrina na Hannah Benta, Hannah Benta ndio poko. Hannah Benta, Peter Kioi ako na video Hannah Benta akidimiwa kwa swimming pool na nani? Na Msudanese. Sasa mbona sasa Hannah Benta apatikane na Kaswende na Sabrina na Kaswende? That means Sabrina waga anajiprotect. Hannah Benta ni mjinga. Na guys, topic yenye nataka to discuss leo na mnipe at least jibu. Mbona Captain Samir anapima wale wanawake na yeye ajipimi?
Agusha, agusha.
Oh.
Si kazi bure kutoka US, kwa hiyo ni
Na
Oh.
mzima.
niulize udaku, mbona Sister Hannah Benta alikuwa anaingilia hizo manini sana? Anasema yeye Sister Hannah Benta, mbona alikuwa anaingilia kesi yao sana?
Si amelipwa na Hannah Benta.
Mnatoroka hapa, mtaki kunijibu. Mbona Captain Samir anachukua wale wasichana anaenda anawapima na yeye ajipimi?
Yeye ndio
I think yeye
Yeye ndio carrier.
mzima.
Sikuoneshana yeye mwenyewe ndiye
Yeye ndio mgonjwa
Yeye ndo
mgonjwa.
ametoka US, kwa hiyo ni mzima.
amebeba, yeye ndo amebeba hiyo
Hivyo
Yeye ndiye mgonjwa.
kaswende, yeye ndio carrier.
Yeye kazi yake ni kuambukiza. Na mimi Gigi ujue sina
Kaswende mobali nangai.
Na Lucy alibaia huyu kijana gari kama nani?
roya, mimi ni yatima, nikikuja nikitusiwa nakuja kwako.
Huyu kazini ya Hannah Benta alibaiana gari kama nani?
Kaswende mbona leo
Gari ya 2016, gari ya 2016. Guys, bado nataka jibu. How comes Captain Samir anachukua na Captain Samir nasikia alala na Hannah Benta, Hannah Benta akikuwa kwa masiku zake. Why? Alafu Hannah Benta, nataka utupe reason why Captain Samir anawapima nyinyi na yeye ajipimi. Hiyo topic lazima mtutachangia.
Sikuoneshana yeye ni mgonjwa. Yeye mwenyewe ni mgonjwa.
Kaswende tu.
Ama Captain Samira na collect souls. Analala tu na wanawake akichukua nyota zao.
Ama ni watu wale akilala na wewe akikuambukiza anaenda kuandika kwa notebook. Kai.
atoe list.
Si ndio?
Amjasikia hiyo maneno nyinyi.
Haya.
Amkusikia Sabrina akisema au ndio anapelekwa kupima?
We
Ndio sema wale.
Amjasikia hiyo story?
Tulisikia.
Hebu rudia.
Eti wanabebwa wasichana wanapimwa.
Was favorite.
How is that possible? How can you believe this person? Yeye anawachukua yeye ana nyinyi mnapimwa, nyinyi hamjapimwa. So nataka kuwaonyesha kwamba watu wa US hawakuagi wagonjwa.
Kwanza hao ndio wagonjwa. Ndio wanadhani.
Tena hata swali ile iko ni okay, Gigi, wewe uko Kampala kwa mfano. Haya, mwenye anakudate ako Kenya, mjai kutana ndio mmekutana, anakupelekaje wewe kupimwa na yeye apimwe? Hata wewe kichwa yako ni mzuri ama umerogwa tayari?
Mi naona there's something fishy.
Gigi, wacha wapewa hadi
There's something fishy.
HPV. HPV ni ugonjwa mbaya, niliona hata video yake nilikuwa karibu nikufe. Guys,
Samira Pimangi, mniambie. Hey, wala you are away.
Unasikia ati yeye apimangi.
Na vile ni mkali, unaweza kumwambia ende apimwe.
Mama yo.
Na mbona mimi uniambie nipimwe?
Ni mkali.
Mkali akwenda huko na ukali yake. Kwani mama yo.
mimi
Na sasa wanapima tu kaswende ama wanapimwa mpaka ukimwi?
Gigidola, mimi siwezi kubali mtu anapima, mi nipime na mtu hajapima. Aje?
Aha. Ndio hiyo sasa.
Wow. Unanibeba mimi niende nikapime.
Kuna mtu amesema kitu hapo.
Samir ndo CEO wa Kaswende, to cut the story short.
You people, you are just seeing Kaswende.
Mimi mnaona na harvesting souls au hujasikia ni kama na harvest souls au.
You people, you are just seeing Kaswende. You are not thinking very deep.
Na kaswende ni ndogo sana.
Na
It's big.
Nikiwaambia Sabrina ni mchawi, anachukua souls za wasichana, mtaki kusikia.
nimerealize most ladies nimerealize most ladies wana prefer wapewe ukimwi na kaswende lakini si mimba. It's okay.
Ama
Huyu anakaa kupeana mimba kweli?
Na hapo ndio wanapotea.
mtu kwanza anapewa pesa anakuwa mwenda wazimu. Anasahau kuna nini, kuna matokeo ya baadaye.
Gani? Pesa gani amepelekwa Dubai?
Sasa uniambie for God's sake, nani anaweza kuambia hebu nichukue huyu?
Pesa gani?
Hata ule boyfriend wako the cheapest one. Anaweza kuambia acha nichukue huyu mbele yako. Mami.
Kuna
That thing was not making sense.
Niulizeni tu, nataka niwaulize, HannaHANNAHBENTA alitoa wapi nguvu ya kulipia Captain Samir malaya?
Enye kazini yake alitoa nguvu kubaia nini mwanaume mwingine gari.
Hapana, ni lakini
Wote wako na familia ujinga.
HannaHANNAHBENTA ameita kazini yake akifikiria watu wajui Lucy ni kazini yake, ndio aanze kuattack nani? Sabrina. HannaHANNAHBENTA uko hapa na Sudo unatuangalia, tutakudiscuss mpaka una change wewe.
Na hadi huyo dem mwingine hadi anaonekana kana analazimishwa kunini ku create drama. Juu yeye hadi anakaa mtu ana drama. Ni kulazimishwa, ni kana analazimishwa.
Ati Gigi Kaswende ni nini in English?
wanakuwa confused when they ask something, wanakuwa confused, ajui nani anajibu
Kaswende in English is syphilis.
Then wanasema mouthwash ni dawa ya kisonono.
Usiongee hiyo, hao wachana nao, wanataka akaunti yetu iangushwe.
Ati mouthwash ni dawa ya kisonono.
But wacheni niwaulize
kwenda huko.
Turigugu, turigugu.
ujinga, si kwa ubaya.
Na bado inasemekana hawakumlipa pesa yote, wako na deni ya huyo dem 5K.
Mbona HannaHANNAHBENTA, mbona HannaHANNAHBENTA ite kazini yake kukuja kuingilia kazi? Ilikuwa mambo ilikuwa ni hao watu wawili. Sasa ile Kolo anataka kuangalia gari, ati Kolo wewe, Kolo wewe, waliangalia gari, si walikosa mambo ya kuongea.
Wakasema tuwaite Githaiga.
Naye Githaiga hata kama ni kuingilia kwa hizo vitu, Githaiga hawezi ingilia kwa vita za ujinga.
Lakini wacha niwaambie
Mlisikia Lucy ni mwizi?
jamaa, hata
Ah?
Mlisikia Lucy ni mwizi?
yo.
Alibia nani?
Lucy ni mwizi, anadanganyanga watu, anawapeleka Gulf, anakula pesa.
Sasa wewe mtu anaweza koniwa na mshamba kama huyo.
Sisi hata hiyo si laana, hiyo ni kama wao wenyewe ndio wachawi. Ati Rusi nilishika munge.
Guys, let us tap tap to 200. Wale hata niwaambie.
Gigi, nasikia wewe uliuliza mtoto, Uliuza mtoto kiwete ukamtupa
Nilizaa mtoto kiwete.
na una sura eti hadi umekonda.
Hivyo ndio umetusiwa huko labda. Gigi usijibu. Usijibu. Pia wewe kuwa machua.
Mimi wacha nikuambie, sikiza, mimi nikizaa mtoto kiwete sitakuwa kama JB anaficha mtoto wa kwangu, nitamleta. Akikuwa anatema mate nitamleta. Why should I hide my baby?
Good.
Why?
Good, good girl.
Na sasa kwa taarifa yenu, sasa mimi siwezi zaa. Kwa hii matusi ninatusi watu, ndio Mungu anipe ukiwete wenye wananitakia. We?
D koma. Nasikia D venye anasema. Ati mimi niko na kinebea hana, ukitaka inbox nikutumie. D koma.
Alafu ati nimekonda.
Tunataka tufanyie nini?
Guys, acheni niwaambie.
Queen.
Unaona wanaleta hizo maneno wanakuanga waongo sometimes. Wanakuja na kwambia wamesema hivi na hivi, juu wanataka siasa. Hao ni wengine wenye wanapigwa mangumi na mabwana zao, hawana maisha. Na Hannah Benta kwa hiyo miaka yake nyako nayo, anachelewa kuzaa nini? Kazi ni kwenda kulala na wanaume ndani ya swimming pool.
Ngoja, ngoja, alisema niliona video ingine amesema mama yake ako na 41 na yeye ako na 27.
Kuna 36
Kwani mama yake alimzaa na 13 years? Hana sina roya.
na 3.
Niache. Ni mtani wa siku moja.
Mimi Hannah Benta asiniletee na uto tumacho twake kama tuwa ndege, mbwa yeye.
Mimi nasikia ako na mtoto.
Asikia Gigi, sikia kwanza.
Ya kuna mtoto ama ana mtoto?
Ana alisema ana.
Aiwe, nilisikia pahali pengine nikaambiwa aliacha mtoto nyumbani.
Gigi, wacha nikwambie kwanza chenye ilifanyika.
Sasa ebu Miss Independence, mama yake ako 41, yeye ako 28.
Sasa saa hizi ukienda
Kwani mama yake alimzaa na ngapi?
Yeah, mnajua mamako anaweza kuzaa mapema. Na
Yeah.
mapema ya 13 years Gigi.
nikisema
13 Digigi.
Mapema 13 years.
13, 13. Oh, yeah, kuna inawezekana.
sikiza, sikizeni.
13 kama ni mtu wa mashamba.
Sikizeni hapa.
Yeah.
Sikizeni hapa.
Hajachanuka.
Hannah Benta bila kumuonea wivu, Hannah Benta si mzee. Hannah Benta ni vile kamelala na wanaume wengi, nikashamba ka nini. Hannah Benta ni katoto. Cause angekuwa ako na akili, angekuwa amebehave vitu kama hizo. Hannah Benta mtu akikuwa hata na, unaona hata mtu akikuwa na 30 ama 40 kukuwa mzee it's better, it's good kwa sababu kuna watu wanatamani kufika hiyo rika ya uzee. But Hannah Benta venye ana behave ndio inafanya watu wanamuita mzee mzee mzee. But mimi nikiangalia Hannah Benta, she's young. She's on her 20s, hajafikisha 30. She's young.
Wewe sema tu kuna Gigi
Niliona alikuwa anaonyesha na ID ni wa 97.
ID inaweza tengeneza ID unaotaka wewe bana.
ID si kitu. Unajua kuna Gigi, unajua kuna spam inakausha watu.
Yeah, but Hannah Benta si mzee, Hannah Benta behaviors zake zenye anafanya na labda, I'm sorry to say this, ametoka kwa bad, I don't know about her background, maybe amepitia hard time kulima, so maybe that's the reason why. And then msiblame Hannah Benta. Hannah Benta ukiangalia maisha yake ya kitambo na sahii ni mshamba, ameona utajiri right now. So ana behave, you understand? Ana behave.
Na utajiri, labda tutajiri zingine Gigi, uza mitumba, uza nini? Gigi, usiishi nyumba ya 75. Hey, na hiyo 75 inakuja ina hardware.
No. Listen, nilikuwa na gifting ya Hannah Benta. Wacheni niwaambie before niweke jina yangu. Most people hawakuwa wanajua hii account ni yangu. Mimi nawaambia kitu cha ukweli. Even I used to gift even Nyako na juu ya account ni yangu. Nilikuwa nachezanga game na Nyako najitumia Lion. Asha, uko na namba ya Gladi? Lola ameenda kazi. Nana ameanza kazi. Mwambie aweke hiyo nini ende Nairobi. You see, nimesema hi. Mimi I used to play game na hiyo account, naingia nacheza na watu wengine game na jigift.
I used to gift Hannahbenta a lot.
Evidence ya nini, Miss Independent?
Ati anataka waone shamba, ati anako na shamba. Sisi hatuna haja na shamba yake.
Listen, wacheni niwaambie before niingie nishike hii call. Hannahbenta mwenye mnaona huyo Ana. Ana, she's a smart girl, but she's kind of a girl like she can lose friend because of wanaume wajinga kama kina Captain Samir. Me, I will never blame Ana. Ana ni mtu mwenye amekula shida. Ukiangalia video ya Ana ya kwanza, tumpe tu flowers zake na ujinga yake penye itampeleka ye mwenyewe atajua. Lakini nataka mniulize Gigi, mbona ulichukia Ana from nowhere? Cause mimi nilikuwa na gifting Hannahbenta. Mpaka akifanya video na Baba Talisha na Iduet anakuja na comment. Niulizeni niwaambie, mjue penye mimi nilianza kuchukia Hannahbenta. Muniulize niwajibu.
Gigi, mbona ulimchukia Gigi?
Hannahbenta alipigia mamake simu akaanza kusengenya Cindy. Na mimi sipendangi Cindy. By the way, mimi sikuwa napendanga reaction za Cindy. Cause mimi ndo niliambianga hata Cindy, cheza game upate coins. Utawacha kunyonga nyonga watu watakudharau. Mimi nilikuwa natumianga Cindy hata mpaka hata 500, Cindy shika. Cause niliona huyu Cindy ako na future. Una understand? Cindy ni msichana smart. Mwenye unaona akipata kitu fulani anaweza jiendelesha. So ni ile like nikakuwa tu like Cindy aliniattack wakati tulikuwa tunasaidia Kawira nini nini, akasema Gigi anapenda publicity wherever and wherever. Then nikamwambia Cindy unijui, mimi nimekuwa hapa kuanzia 2021 mimi hapa TikTok. Nyinyi ndio mmekuja saa hii. So baada hapo nilikuwa nimekosana na Cindy. But sasa ilibidi nimesimama nimetetea nani?
Ana
Nimetetea Cindy, si Ana. As much Cindy tulikuwa tumechukiana, I had to stand with Cindy.
ya hiyo time.
Hannahbenta amepigia mamake simu. Mama Hannahbenta aliongea vibaya ati Cindy ni mrogi kwa public. Hiyo maneno ikafikia nani? Ikafikia Cindy. Cindy akauliza tu Ana kwa uzuri. Ana aliambia Cindy atingisha vidole kwa mkundu unuse. Na kati yeye ndiye amekosea Cindy. Hapo ndo nilianza kuchukia Ana.
Guy.
Kwani Ana anajiona yeye ni nani? Ana anajiona yeye ndio Mungu, anadharau watu. Guys, that was not right.
Yeah.
Akaanza kumtusi, akamtusi, akamtusi. Then nikakuja kurealize the respect nilikuwa nimepea Ana kumbe si hiyo. Yeah? Kumbe Ana anajiona yeye ndiye ako all that. Na yeye kukua venye yako ni watu wa TikTok ndio wamemsimamisha kukua venye yako.
By the way, ni tap tap.
Saa hii imagine ukitaka kujua Hannahbenta ni mjinga, anaambia Cindy, simu yangu ni rent yako ya mwaka mzima.
Maisha ni
Guys, what are those? Those are material.
mama
This is iPhone 15 Pro Max. If I want iPhone 16, I can get even tomorrow. These are just material. Angalia penye Cindy ametoka na uangalia Hannahbenta. Cindy amenyonga live, ako na gari. Mtu mwenye ako US hawezi kukua. Captain Samir ni tajiri, hana gari nyumbani, hana nyumba. Cindy mnyongi amejengea mama yake, anajenga kila kitu na amenunua shamba eka 3.
yako na akili. Very true, very imagine.
So tunaangalia akili.
True, very
Guys, ongeni niongee na customer kidogo narudi. Guys, endeleeni kuongea, naongea na customer. I'm coming back.
Sawa sawa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.